Walitumia maneno mawili, huyu ni ndugu yetu na damu yetu. Unaweza ukawa na ndugu kwenye familia unaishi nao, lakini kumbe sio damu yako.
Amen.
Inawezekana ni damu nyingine iliingia.
Amina.
Baba mwingine anayejua ni mama.
Amen. Amina.
Wamama ndio wenye siri yote.
Amen.
Kwamba huyu ni ndugu yenu lakini sio damu yenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni ndugu yenu lakini sio damu yenu. Manake kuna mataifa pale yameungana. Kuna uraia mbili tofauti.
Amen.
Haleluya. Wakati wale mapacha Yakobo na Esau walipokuwa tumboni, vita ilianza tangu tumboni kwa mama yao. Mama yao akilala hivi anaona mateke, anaona yani ni tabu. Mwingine amekanyaga figo, mwingine amekanyaga maini, mwingine amevuta kongosho. Haleluya, kuna vitu gani vinaendelea ndani ya tumbo? Haleluya. Unapitia misukosuko gani unapokuwa katika ujauzito? Anaona vita, mbona situlii, ni kila chakula natapika. Nikikaa hivi nasikia usingizi, nikikaa hivi hata maji nikinywa yanatoka.
Amina.
Akaambiwa na malaika, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili.
Amen.
Maana kama ni mataifa mawili wanatoka ndani ya tumbo moja, baba mmoja.
Amina.
Kwa hiyo uraia wao unakuja kuwa tofauti.
Amen.
Pamoja na kwamba ni mtu na nduguye.
Amina.
Lakini uraia tofauti.
Amen.
Kwa hiyo usijishangae pale ulipozaliwa, pale unapoishi, ukawa ni mtu wa tofauti na ndugu zako.
Amina.
Ukawa ni mtu wa kutengwa na ndugu zako.
Amen.
Ukawa ni mtu wa kukataliwa na ndugu zako.
Amina.
Ukawa ni mtu ambaye haueleweki.
Amina.
Yaani ukianza tu kuleta mambo yako ya ulokole, wanajua hii sio damu yetu, ni ndugu yetu lakini sio damu yetu.
Yetu.
Taifa jingine hili.
Amina.
Raia mwingine huyu.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Haya maandiko yote ukayatafuta mwenyewe kwenye Biblia.
Amina.
Ni story nyingi wewe unasomaga kama story, lakini ndani yake zina maana kubwa. Maana kubwa juu ya somo la uraia. Biblia nzima imejaa somo la uraia.
Amina.
Kuhusu tabia za watu, kuhusu sheria, kuhusu vifungo vya watu wa eneo fulani, mateso yao. Wana wa Israeli wakajikuta wako utumwani kwa kupitia ndugu yao, wakajikuta wamekuwa raia wa nchi nyingine ya Misri. Ule uraia wao uliwaweka katika hali ya utumwa.
Amina.
Kwa sababu vizazi vilienda vikapita. Hawa kina Yusufu wote walikufa, kina Yakobo walikufa. Wakazaliwa watoto wengine nao wakazaa vizazi na vizazi. Kwa hiyo wewe umejikuta umezaliwa hapa Tanzania, lakini haujui asili yako. Kama ni Mwisraeli, pengine ndugu yako mmoja alikujaga huku. Sasa baada ya miaka kupita, wakageuziwa kibao. Walikuwa ni taifa, walikuwa ni jamii inayoheshimika. Jinsi walivyokuwa wakizaliana, Farao asiyemjua Yusufu akasema, hawa tukae nao makini.
Amina.
Watatupindua hawa kwenye nchi yetu. Manake wao walikuwa wanaishi wakidhani kwamba ni uraia wao pale, lakini kumbe walikuwa wanaangaliwa kwa umakini sana. Kuna baraka zingine hautazipata kwa sababu hapo ulipo hauna cha kwako. Wanakuangalia kwa umakini, wanakuangalia kwa ukaribu. Ukitaka kuzaa wanafinya kwa ndani. Wakunga wa Misri wakakabidhiwa kazi kwamba hawa watu wanazaliana sana Waibrania. Umewahi kusoma hiyo hadithi? Umewahi kuiona? Hawa muwafanye kwa ukatili na kwa akili nyingi. Wakitaka kuzaa muangalie kama ni mtoto mwanaume, hakikisheni mnakanyonga kale kajamaa.
Alafu mnawaambia ni bahati mbaya. Kwa hiyo watoto wa Kiebrania wa kiume katika miaka fulani wakawa wananyongwa, wakawa wanauawa, ili taifa lile kulidhibiti, pasiwe na uraia tofauti ndani ya Misri. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Wakauawa, wakauawa.
Yes.
Kwa hiyo ikafika kipindi fulani hamna watoto wa kiume wa umri huo.
Amen.
Kutokana na kwamba waliuawa wote.
Ndio.
Yaani unapita mitaani unaona ni vitoto vya kike tu.
Yes.
Vya Waebrania.
Amen.
Vitoto vya kiume havipo. Ni kama vile kipindi cha Yesu, wakati Herode alipotoa amri kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 kushuka chini wachinjwe, kutokana na kwamba kuna mbegu ambayo imezaliwa sio kabisa.
Amen.
Maanake kuna mtu anataka kuleta uraia tofauti hapa.
Yes.
Naomba hiyo mbegu muikamate juu kwa juu.
Amen.
Kwa hiyo vitoto vyote vya miaka 2 kushuka chini, vya kiume, wakaanza kuchinja chinja.
Yes. Amen.
Akabaki Yesu peke yake.
Yes.
Kristo.
Amen.
Ndiye alikuwa umri wake. Kwa hiyo amekaa katika kipindi ambacho hana watu wa kucheza nao.
Yes.
Hana watu wa umri wake. Vile vile kipindi Musa anazaliwa. Musa anazaliwa, amri imeshapitishwa.
Amen.
Kwamba watoto wa kiume wa Waebrania tuwatende kwa akili.
Yes. Amina.
Wakati mama anaanza kulia kwamba uchungu umekaribia, wakunga, hakikisheni kabla akili yake haijamrudia, mmesha kanyonga katoto.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ndio maana kuna kuwaga na vita sana katika uzao.
Amen.
Maanake kuna vita juu ya huyo mtoto anayekwenda kuzaliwa, amebebeshwa kitu gani? Amebebeshwa nini?
Amina.
Mungu amempangia vitu gani?
Yes.
Kwa hiyo taifa ambalo lilitakiwa liwe kubwa, likaanza kupunguzwa kwa mtindo huo.
Amen. Yes.
Hatujui kwenye familia yenu mlipunguzwa kwa kiasi gani?
Ndio. Amen.
Mlipunguzwa kwa mtindo gani?
Amina.
Mlipunguzwa, wale wakunga wa Misri walipewa instruction gani?
Amina.
Ili kuhakikisha uraia wenu hautawali.
Amina.
Raia wa kwenu hawaenei katika nchi.
Yes.
Maana yake wasiwe na mafanikio.
Amina.
Pengine waliambiwa hakikisheni mabinti wanaozaliwa katika ukoo, nyofoa kizazi tangu akiwa tumboni.
Ndio.
Ondoa nyota ya mafanikio tangu akiwa tumboni.
Amen.
Wakunga wamepewa instruction maalum.
Yes.
Kwa hiyo wewe angalia tu kwenye ukoo wenu, kwenye kabila lenu, watu wakifika umri wa kuolewa, huwa wanaolewa kirahisi.
Amina. Amen.
Watu wakifika umri wa kuzaa, watu wakifika kipindi wako kwenye ndoa, uzao wao unakuwa na vita ama unakuwa ni uzao wa kawaida?
Amina.
Peleleza.
Yes.
Angalia. Je, katika ukoo wenu kuna watu ambao wanapata utajiri?
Amina.
Wanafikia kiwango kikubwa cha uchumi?
Yes.
Kama wapo, huwa wanaishia wapi?
Amina.
Ule utajiri wanaopata, wana uwezo wa kuutunza huo utajiri?
Amen.
Wana uwezo wa kuwarithisha na watoto wao wakaendeleza huo utajiri? Jiulize, peleleza, utajua kwamba katika uraia wetu kuna vitu gani vimezuiwa.
Yes.
Kama kwa Waisraeli waliambiwa watoto wa kiume wasizaliwe, inawezekana kwenu watoto wa kike wameambiwa wasipate mimba, wasipate ndoa.
Amina.
Ndio maana ndoa, suala la ndoa linakuwa msukosuko. Haleluya. Akiweza kuingia kwenye ndoa, ndoa haichukui raundi miaka 5. Baada ya hapo ni vita kali, ni vita, mapambano ya kutisha. Kijitahidi miaka 5, lakini unakuta asilimia kubwa miaka 2 tayari Wameanza kupigana mawe.
Yes. Amen.
Wengine ni ndani ya wiki moja tu.
Yes.
Mnasherekea vizuri, picha mnapiga vizuri.
Amen.
Lakini wakitoka kwenye ukumbi, naambia mimi sikujua kumbe ndio uko hivi.
Ndio.
Ndani ya masaa mawili umeshanijua vipi tena? Na tumekaa uchumba miaka 5. Lakini masaa mawili ya ndoa tayari tifu limeanza, tifu.
Amina.
Wewe unaweza ukadhani ni tifu la kawaida, lakini ni wachawi.
Wachawi.
Ni maagano. Ni wakunga wamekabidhiwa. Wakiingia tu kwenye ndoa, weka tufani.
Ndio. Amina.
Weka farakano.
Farakano.
Watu wamepewa maelezo maalum. Miungu ya ukoo imepewa maelekezo maalum.
Ndio.
Mabinti zetu hawa akivalishwa tu pete ya uchumba, hakikisha unaingia katikati yake na mchumba wake.
Ndio. Amina.
Haya ndio mambo tunayokutana nao sasa hivi.
Yes.
Ndio kesi tulizo nazo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi zote ni kesi za uraia.
Amina.
Ni kesi za uraia.
Uraia.
Kwamba mabinti wakizaliwa lazima wapewe mikoba ya uchawi.
Amina.
Unaweza kukuta kuna kabila fulani wote kabila nzima hamna binti ambaye hayuko salama.
Amina.
Wote walishapandikizwaga mbegu.
Amina.
Kuna mbegu zingine bado hazijamea tu. Ila zinakuja kumea siku unamuoa.
Amina.
Kimuoa ndo unagundua, hey, kumbe nimeoa chui.
Amina.
Kumbe nimeoa mamba. Nashangaa mnazama juu ya mzama mtoni. Sema amen.
Amina.
Kuna makabila ambayo vijana wote walishapigwa chapa fulani.
Amina.
Ni umaskini uliopitiliza.
Amen.
Anaweza akaonekana tangu shule ya msingi huyu ana nyota ya mafanikio.
Yes.
Jinsi anavyoenda, jinsi anavyokaa darasani, jinsi anavyoongoza wenzake.
Yes.
Unajua kabisa huyu bwana atakuwa na mafanikio.
Yes.
Hata wewe darasani kwenu kuna watu ambao mlikuwa nao shule ya msingi au sekondari.
Ndio. Yes.
Ulijua kabisa hawa lazima watatoboa kwenye maisha. Lakini sasa hivi ukiwaangalia wako hoi.
Ndio.
Choka mbaya.
Kweli kweli.
Lakini darasani alionekana ya kwamba ni uzao wa kifalme.
Yes.
Ni uzao wa mafanikio.
Mafanikio.
Kumbe pamoja na kwamba nyota anayo, lakini uraia wake unakataa.
Ndio.
Anaweza akawa msomi mzuri, lakini akaishia kwenye ulevi, akaishia kwenye laana ambazo za mababu zake, za mababa zake.
Mzuri, Yes. Amina.
Ni mambo ya uraia.
Yes.
Leo tutayashughulikia hapa.
Amina.
Ndio maana Yesu alikuja ili kubadilisha ule uraia.
Ndio. Yes.
Tutoke kwenye uraia wa ukoo, tuingie uraia wa mbinguni.
Ukoo. Amina.
Uraia ambao mwana wa pendo lake anatuwekea.
Yes.
Yeye ambaye ametununua kwa damu yake takatifu.
Ndio. Takatifu.
Hiyo ni damu ambayo ilimwagika kwa ajili yetu.
Yes.
Kwa kuwa tumenunuliwa, tayari tumekombolewa, tayari tumeachiliwa.
Ndio. Yes. Amina.
Hatutakaa kwenye uraia wa mazingira tuliyokulia, wa maeneo tuliyozaliwa.
Yes. Amina. Ndio.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Piga amina ya kutosha.
Amen.
Kama upo tayari kupokea uraia, uraia mwingine, uraia mwingine unakuja na faida zake.
Yes. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama aliyeanzisha huo ukoo amjui aliingia maagano gani,
Yes. Amina.
hamjui ana makubaliano gani na watu wa nchi.
Yes.
Unajikuta mnapitia tabu.
Amina.
Hawa wana wa Israeli hawa walitamkiwa na Mungu ya kwamba mtaenda Kanaani.
Yes. Amina.
Baada ya Mungu kukumbuka agano lake,
Yes.
akatafuta mtu ambaye alizaliwa ndani ya familia ya Wamisri, alikulia ndani ya familia ya Wamisri.
Yes.
Musa wakati anazaliwa ilikuwa ndio kipindi kile ambacho walikuwa wanachinja vitoto vya kiume.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa kiume wakizaliwa wa Kiebrania, yani mama unaombea kawe ka kike.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kama kapo tumboni huko unakapiga piga, anasema uwe wa kike mwanangu.
Amina.
Kwa sababu ukiwa wa kiume wanakuchinja.
Amen.
Mama mmoja akazaa mtoto wa kiume.
Yes.
Baada ya kuzaa mtoto akamwonea huruma, akamficha.
Amina.
Anamficha, anahakikisha mtoto huyu alii. Amen.
Amen.
Ali.
Amina.
Mtoto akitaka kupiga kelele ameshapewa maziwa, amepewa kila kitu, tulia. Watakujia wa Misri wakuchinje.
Yes.
Miezi mitatu imefika, toto limeanza kuwa na sauti kubwa kama baba yake.
Hey.
Huwezi tena kulizuia.
Amina.
Akaona isiwe tabu, akatengeneza kisafina.
Hey.
Akakipaka lami, akakiweka kwenye mto.
Amina.
Uende na maji.
Amen.
Sitaki kesi mimi na Wamisri.
Hey.
Haleluya.
Amina.
Yeye wao wamekuwa pale ndani ya uraia wa Misri.
Yes.
Lakini ni watumwa.
Amina.
Toto limekuwa kubwa, akaona hapa itakuwa tabu, ni kesi itaniangukia.
Hey.
Akakatupa mtoni, kakaenda na maji.
Amina.
Hamadi.
Yes.
Binti Farao ameenda kuteka maji, anakuta kile kisafina, akafungua katoto, akakaangalia, akaambiwa na wasaidizi wake, aka kana uraia mwingine.
Yes.
Aka ni katoto ka Kiebrania.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Inawezekana ndio wewe Musa.
Yes.
Ambaye ni mtoto wa Kiebrania.
Ibrania.
Leo kuna kitu Mungu ataweka ndani yako.
Yes.
Leo kuna kitu Mungu atatengeneza ndani yako.
Amina.
Waliharibu wenzako wote.
Ndio.
Lakini wewe utakombolewa.
Yes.
Lakini wewe utaonewa huruma.
Amina.
Kuna mtu atakuonea huruma leo. Utoke kwenye hiyo familia.
Nitoke.
Utoke kwenye huo ukoo.
Nitoke.
Alipokaona katoto akakaonea huruma.
Ndio. Amina.
Akakachukua akaenda kukaa nacho kwenye jumba la Farao.
Yes.
Tutaingia kwenye nyumba zao.
Amina.
Tutaingia kwenye familia zao.
Ndio.
Lakini tuna mission maalum Mungu ametupa.
Yes.
Hata hapo ulipokulia, kuna kitu Mungu amekuandalia.
Yes. Ndio.
Ndio maana ukazaliwa kwenye hiyo familia.
Amina.
Hata ni familia ya wachawi, familia ya waganga, Hata pale ulipoolewa, umeolewa kwa wachawi, lakini Yesu ana kusudi na wewe kuzaliwa hapo.
Hey. Waganga. Ndio. Hey. Yes. Amina.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Tamaa.
Watakupa namba ya utambulisho.
Yes. Amina.
Pamoja na kwamba wewe sio wa kwao.
Ndio.
Lakini Yesu kusudi haliwezi kupotea.
Yes.
Kusudi lako na Bwana haliwezi kupotea.
Haliwezi.
Hata wakakuwekea uzito, unaona kabisa ndani yako.
Hey. Ndio.
Unasikia shauku ya kuomba.
Ni kweli.
Unasikia shauku ya kuabudu.
Yes.
Unasikia shauku ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini ndani ya ukoo hapajawahi kuwa na mtumishi.
Hey. Hakuna. Amina. Amen.
Yesu anaenda kukurudishia utumishi wako. Yesu anaenda kukuinua.
Pokea.
Kuna watu hapa ambao hata ukiwaambia wewe utakuwa mwinjilisti, wewe utakuwa mchungaji, hakuelewi kabisa.
Yes. Amina. Hey. Amina. Amina.
Wewe utaingia kwenye kwaya, anakuangalia kama vile umepotea njia.
Hey. Amina.
Wewe utakuwa ingia kwenye praise and worship, yani kuna vitu ndani yake vinapambana naye vya uraia.
Yes. Amen.
Yani vinamvuta nyuma.
Yes.
Kipawa anacho, karama anayo, lakini walio ndani wanasema hapana.
Amina. Ndio. Hey. Hapana.
Wewe kaa, utakuwa mchoma mkaa.
Hey.
Wewe utakuwa mkata kuni.
Ndio.
Na ndio usiku akilala yuko na bibi wanakata kuni. Lakini Mungu alimteua awe taifa, awe mtumishi wa Mungu.
Yes. Amina.
Amewekwa kuwa mkata kuni.
Eh.
Jamani, si ndio ndoto tunazoota?
Ni kweli.
Sema amen.
Amina.
Sema ni kweli.
Ni kweli.
Ngoja nikupe story moja hapa.